Msamaria mmoja, mtu ambaye alikuwa hata hajulikani cheo chake kwenye kanisa au kwenye Injili, hajulikani, Msamaria mmoja. Yaani ukisema kama watumishi wa Mungu, basi unamsema yule ambaye hana hata cheo cha kufagia, hata kwenye zamu ya kufagia huwa hapangwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema akapita, alipomuona akamkaribia, akamchukua, akamhudumia kwa kadri alivyoweza. Alafu Yesu akarudi kumuuliza yule bwana, kati ya hao wote jirani mwema ni yupi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kumbuka point yangu ninasema matendo mema yanakupa sifa iliyo njema. Hata kama watu walimuona Msamaria ni mtu mwenye dhambi, lakini kwa tendo jema alilolifanya automatically alionekana yeye kuwa ni mwema kuliko kuhani na Mlawi. Na wakati ule heshima ilikuwa ni kubwa sana kwa makuhani na Walawi, lakini kwa sababu hawakufanya yaliyo mema, heshima yao yote ikafanya nini? Inamaanisha kama huna matendo yaliyo mema, heshima ulionayo kwa wanadamu ni bure, haikusaidii kitu. Lakini ukifanya yaliyo ya adili mbele za Mungu, ukifanya yaliyo mema, hata kama wanadamu hatukuoni wala hatujui jina lako, tunasema Msamaria mmoja, yaani mlevi mmoja akapita akamuona akamsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kahaba mmoja akawaona akawasaidia. Mpaka leo hii tunaposoma, ukisoma uzao wa kina Daudi unatoka kwa kahaba Rahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kasome, utafuatilia, utaona ile chain ya kina Jese ile imepita humo kwa Rahabu. Inamaanisha alifanya tendo moja lililo jema likafuta sifa mbaya aliyokuwa nayo. Mpaka leo tunasema Yesu mwana wa Daudi alipita kwenye ukoo wa kahaba Rahabu, mtu aliyekuwa hafai, aliyeonekana katika mji wa Yeriko kwamba huyu ni mtu asiyefaa, lakini kumbe kuna tendo alilolifanya likampa heshima mpaka leo. Angekuwa ni kahaba kama walivyo makahaba wengine, tusingesoma habari zake hapa. Lakini alikuwa ni kahaba, alafu mwisho wa siku akafanya yaliyo mema. Sifa yake mpaka leo, vizazi na vizazi, inadumu. Unataka sifa iliyo njema, haitafutwi kwa kuongea. Sijui unanisikia ninachokisema? Sifa njema haitafutwi kwa kuongea kwamba mimi bwana nilifanya hivi bwana. Haitafutwi kwa kuongea, inatafutwa kwa matendo. Na matendo tumesema yanaanzia hapo hapo ulipo, kile unachoweza kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni pamoja na kuwasaidia watu wasiojiweza. Nikushauri uchague kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushauri uchague kuanzia leo, chagua, jibidiishe sana kutenda yaliyo mema.